Hai, habari, unanishangaa? Ya, hupaswi kunishangaa. Nimekuja tena kwa ajili yako, maana mimi nipo kwa ajili yako.
Baba, unajua najua napotoka sijui napokwenda, ibilisi kanipisha nao nahitaji kusonga.
Kila nachokifanya nakifanya kwa ajili yako, na maujumbe mengi ya kuongea, maneno mawili matatu ili tubadilike.
Dunia inanuka uvundo, shetani kanipiga nyundo, madalali kibao wanasapoti mipango ya uongo, maisha kutwa skendo, manabii wa uongo waabudu mapango badala Mungu, kwa ibada wanasinzia.
Mombo Mwinjilisti. Ya, leo nipo kimungu mungu zaidi, nipo kianga anga zaidi, nipo kiyesu Yesu zaidi, kukwambia wewe hapo unaniangalia na unanisikiliza kwa muda huu,
Leo kwa mitaa kuna bad wachache wenye good life, nchi inadidima, amani imeyeyuka, imani imetoweka.
na maneno mawili matatu ya kuongea na wewe.
Kupita kufika panapohusika ni pakuwe mateka, shetani aliowateka.
Ya, mnanijua kama mwanamuziki
Kwa moyo kuna watu jinsi wanavyotesa. Umenipa kibali Baba nikakutumikie, na mapepo niyatimue,
wa gospel hip hop. Kwa hiyo nadhani mnaelewa vizuri maana ya hip hop ni nini.
wakutafune.
Maana ya hip hop ni kuongea ukweli mtupu
Nahitaji nipenye kwenye zizi, ni walime washenzi wenye mbinu za uzinzi.
katika yale yaliyopo mbele yangu, ninayoyafahamu kwa kuyaona, kwa kuyasikia na kwa kunitokea pia, kwa sababu maisha yangu ni funzo tosha kwa vijana wenzangu. Iko hivi, muda wa kuitumikia dunia umeisha. Usikubali kutumikishwa na dunia. Huu ni muda wa kumtumikia Mungu wako tu na kumwabudu Mungu mmoja na sio miungu wawili. Wawili utapotea, mmoja ndio issue. Lazima tuongee kutumia lugha fulani kutokana na maisha tulionayo na Kiswahili chetu kinakuwa sasa hivi.
Magumu kama muza sumu, mimi nasema
Kwa hiyo msione kama naongea Viswahili fulani hivi, lakini yote ni katika kwenda sawa na wale ambao hawamjui Mungu kabisa.
ona wenzako wanapambana kwa Yesu, kila kitu wanapata.
Hili ndo lengo.
Unakula kipolo na ugolo nao, singoje tomorrow.
Pia kuna kazi ambazo nimezifanya, nadhani wengi mshazisikia,
Shetani akileta ujinga mtupe kule.
kama mbili hivi. Moja ya kwanza kuifanya inaitwa Shetani Pisha. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza kuifanya. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza kuifanya. Ya pili ni Nionyeshe Njia. Naongea na Mungu wangu anionyeshe njia, maana shetani kashanipisha tayari. Kwa hiyo nahitaji kufika kule aliko yeye na anavyotaka yeye. Ya tatu ni mpya, bado sijaitambulisha kwenu na haijakamilika bado. Ni tamu. Hii ni ya kusifu. Nimegusa kidogo. Kama kawaida yangu lazima nikemee kidogo, yaani boost kidogo, afu nakupa vitu vinavyoeleweka, na ndio maana hamchoki hata kunisikiliza katika tungo zangu.
Badilika nao,
Hii bwana inaitwa Mwemwele.
amri si amri ya
Ukipenda ite Mwemwele au Mwelele, wewe tu, vyovyote kati ya majina mawili. Nadhani maana ya majina mnayaelewa. Asiyaelewa
sahihi ni moja tu.
usisite kunitafuta nikakuelewesha maana hilo jina ni nini kama ulijui, lakini kama unaelewa maana yake endelea kuenjoy tu kusikiliza maana ya Mwelele ni nini au Mwemwele, utaelewa tu hapo. Ni nyimbo mzuri. Ninavyoanza namuongelea shetani kavamia msafara ambao haumuhusu, japo tunajua katika msafara wa mamba na kenge wamo. Ila sasa kwetu si kenge, tunawachomoa, tunawatupa huko. Chomoa, tupa kule. Chomoa, tupa kule. Hatumuogopi shetani, au sio? Ndio tunachomsii. Kwa hiyo baada ya hapo, baadaye safari ndio inaendelea tukiwa na amani. Tumeshamteka shetani wetu, tunaye, tushamtia selo, tushaokoa mateka wote, tunaenda kwa Mungu wote, kwa Bwana Yesu, kwa Mungu, au sio? Kwenda kushangilia tu maushindi na kumsifu Mungu wetu bila kutumia njia fulani hivi za kuwaburudisha watu na kuwaelimisha vizuri. Watu hawakuelewi. Watu siku hizi wamekuwa ni wagumu sana kuelewa ujumbe, wanahitaji vitu vya ajabu ajabu tu ndio waweze kuelewa, na sisi ndio tunaenda nao hivyo hivyo, lakini lengo ni kufikisha ujumbe sehemu husika na mabadiliko tuyaone, ila kupitia Mombo Mwinjilisti naamini mabadiliko yapo na yatakuja zaidi ya hayo yaliyopo, na mtabadilika kama nilivyobadilika mimi. Najiuliza muda wote nilikuwa wapi? Ila kwa sasa niko sehemu sahihi. Badilika na wewe, mfate Mombo Mwinjilisti alipo na kusii, badilika. Shetani hana chake duniani, yeye ni mtumwa kama watumwa wengine waliopo pande zake huko.
Hivyo tu. Hatuna haja ya kuongea maneno fulani ya kindani ndani ya kimungu Mungu sana, lazima tuende na dunia sawa, kwa sababu lengo ni kuhakikisha watu wanapata neno la Mungu na wanaliweka kichwani na wanalifanyia kazi, sio kuweka kichwani tu afu mwisho wa siku wanafanya mambo yao.
Baba, unajua najua napotoka sijui napokwenda, ibilisi kanipisha nao nyundo madalali kibao wanasapoti mipango ya uongo, skendo manabii wa uongo,
Iko hivyo yani. Huu ni mwanzo tu na ndo naanza, ila tegemeni mengi sana kutoka kwa Mombo Mwinjilisti.
kwa ibada wanasinzia na wachana leo, kwa mitaa kuna
Maana hip hop haina mpinzani, na hip hop kazi yake ni kusema ukweli tu.
inatetema, nchi
Nasimama tena na tena na tena na tena nasema hip hop kazi yake ni kusema ukweli mtupu.
panapohusika
Ukiongopa tu umekeuka miko ya hip hop.
naumia kwa moyo, kuna watu jinsi
Hivyo mimi siwezi kumkemea mtu na mbembeleza hata siku moja, lazima nikukemee.
na mapepo
Ni sawa na mwanao tu ndani unamkemea kwa kumwimbia, jamani mwanangu, acha usifanye hiki sijui kimena, acha.
mzizi ni walimu wenye mbinu za uzinzi.
Nasema acha na uache kweli. Ndivyo malezi yanavyotakiwa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea kilegevu legevu, basi jua naye atakuwa legelege. Ukimlea kimkazo naye atakuwa mkazo wasu, atakaza kweli. Yeah. Kwa hiyo ni muda kusema na nyinyi ambao hamtaki kubadilika na kumfuata Mungu wenu. Mbadilike. Au sio? Tupa kule. Shetani tupa kule. Tunamtupa tu kule. Hivyo yani. Nadhani kwa leo kuishi naye. Tutakutana wakati mwingine tena. Muda kama huu na wakati kama huu na siku kama hii.
Unaona giza tupu, iko ni tabu
Sitochoka mimi kuwapa vitu adimu kama hivi.
za sumu. Mimi nasema
Ni kukumbushana tu, lengo ni kukumbushana, hakuna kingine kikubwa zaidi. Au sio?
shetani hakuna bulebule, wanapambana
Upo na Mombo Mwinjilisti. Huyu ni mwinjilisti mpya katika mambo haya ya Injili.
kipolo na ugolo nao
Naamini mtakubali na mtapenda ninachokifanya, kwa sababu sijaribu, mimi nafanya.
twende peponi.
Muda wa kujaribu ushapita. Huu ni muda wa kufanya. Nafanya sasa. Na wewe ubadilike, tufanye pamoja. Muone.